Kuti TV, sauti yenye nguvu.
Majina anaitwa Herman Yohana Masila ambaye ni diwani wa kata hii ya Nala, na tupo mahali hapa ambapo tukio la mauaji lilifanyika kwenye mji huo, nyumba inayoonekana hapa. Ni kwamba tulipata taarifa kwamba eneo la mtaa wa Segu Bwawani kuna nyumba ya mwananchi mmoja, kuna watu watatu wamekufa. Basi na mimi sikuacha, nilipofika hapa nilikuta wananchi tayari wameshafika, wamejaa katika eneo la tukio, lakini niliingia ndani kushuhudia. Kweli nilikuta maiti ya mdada mmoja akiwa ameuawa yuko pale sebuleni, lakini nikaona maiti mbili zilikuwa chumbani ambazo zimechomwa moto. Kwa kweli wale watoto walikuwa wameungua na wameteketea kabisa. Kwa nadhani ilibakia kama mifupa tu. Kwa hiyo tukio ndivyo lilivyokuwa. Kwa hiyo hatujui ilikuwaje na nani alihusika, bado hatujaweza kujua. Lakini kwa kweli tukio ni baya, tukio la kinyama na linasikitisha sana. Kwa matukio ya mauaji yameshajitokeza mara kadhaa. Kama kwa mwaka huu kuna tukio la mtu mmoja aliuawa, alikuwa ni mwizi wa ng'ombe. Lakini kuna tukio lingine tulikuta mtu akiwa amekufa ametupwa barabarani, hatukujua aliuawa na kina nani. Lakini kuna tukio lingine ambalo mwananchi mmoja aliua mke wake na mama mkwe, hatimaye nayo wananchi wakamuua huyo mtu. Sasa na hili tukio lingine limetokea. Kwa maana nyingine naweza kusema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya mauaji ndani ya kata yangu. Ulinzi shirikishi vikundi hivyo vipo, lakini sasa sio kwa ukubwa sana kulingana na ukubwa wa eneo la kata. Ni kwamba si rahisi kufanya patrol maeneo yote, lakini vikundi hivyo hawa watu wapo na kazi hiyo inafanyika, japokuwa unajua ukishapata kikundi cha hawa polisi jamii mara nyingi wanakuwa si marafiki sana na wananchi, hasa hasa wale vibaka. Kwa hiyo mara nyingi wanapigwa vita na kukatishwa moyo. Kwa hiyo wanakuwa wakifanya tu kazi pale kunapokuwa kumetokea tukio fulani, lakini kwenye patrol hamasa imepungua kidogo kulingana na mwitikio wa wananchi. Maeneo mengine walishakaa na kujadiliana kwamba wananchi wachangie fedha kidogo za kwa ajili ya kununua tochi ili vijana wafanye patrol, lakini mwitikio wa wananchi ndo kiasi unakuwa ni mdogo, wanaofanya hawa vijana wanaofanya patrol kukata tamaa, kwa maana wanashindwa kuwezeshwa na wananchi. Lakini vijana wapo, ila kulingana na ukubwa wa eneo la kata ndio hivyo, ni vigumu kufanya patrol maeneo yote. Mimi na ODC yangu tunajipanga kufanya kikao hapa muda si mrefu, na wakati huu DC anakuja hapa, tunakuwa na kikao kwa pamoja ili kuweza kujadili tuone ni namna gani au ni njia gani tuitumie kwa ajili ya kufanya patrol au kuimarisha ulinzi ndani ya kata hii. Kwa hiyo nafikiri baadaye tutapata mbinu ambazo zitatufanikisha kwenda angalau kupunguza matukio haya yasitokee tena. Wito wangu kwa wananchi, mimi ni waombe tu wawe watulivu, kwa sababu haya matukio kiukweli yamekuwa ni mengi na ni ya kutisha na kusikitisha. Kwa hiyo niwaombe tu wawe wavumilivu katika kipindi hichi, wakati tuna jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini ni tatizo ni nini kilichosababisha mauaji haya. Lakini na sisi basi kama viongozi wao tunajipanga kuhakikisha namna gani tutafanya ili kukomesha haya mauaji. Lakini niwaombe tu wananchi kwamba wawe tayari kushirikiana na yale maazimio ya uongozi, basi wananchi wawe tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi. Kama ni ulinzi tulinde wote kwa kushirikiana, kama ni kuwezesha patrol za vijana basi tuwezeshe, na wote tuwe wamoja kuhakikisha kwamba Nala yetu inakuwa salama.
Kwa majina naitwa Jeremia Mlima, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Segu Bwawani, kata ya Nala. Kwa ujumla wangu pamoja na jamii husika ya mtaa Segu Bwawani na wananchi wote ambao walitoka sehemu mbalimbali kufika kwenye eneo la tukio jana. Wengine walifika eneo la tukio kuanzia saa 9, mimi mojawapo nilifika eneo la tukio saa 10 kama na dakika 2. Tumeshuhudia miili ya watu ambayo tayari ilikuwa imetapakaa ndani ya nyumba. Maaskari walifika, kila kitu kimefanyika, na sina vitu vingi sana vya kuelezea. Niombe tu jeshi la polisi wafanye uchunguzi wao kwa kina. Nimehojiwa mojawapo kama mwenyekiti, je, naweza nikawa na uelewa kulingana na tukio hili, labda ndani ya familia yao wanavyoishi na jamii. Walio wengi wanajua Bwana Robert Mgema si kwamba anakaa muda mwingi kwenye eneo la nyumba yake. Yeye ni mwalimu, anafundisha sekondari mkoa wa Singida, anakuja mara moja na kuondoka. Mke wake hata mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, pamoja na familia ya watoto wao. Juzi tu hiyo Jumamosi wana huo mpango wa graduation ya kumaliza mwanawe na shule ya msingi Chihoni. Bahati nzuri niliongea naye Bwana Robert, Nilimuuliza swali dogo tu la kiuelewa kwamba jamaa yangu tunafahamiana, nikasema Bwana Robert, siku hizi unafanya sherehe hata mwenyekiti humwambia. Akasema mwenyekiti bwana ni ubize tu. Nashangaa jana tukio linaonekana, Robert jioni anakuja analia, nikawa na sitofahamu, hata mimi mwenyewe nashindwa kujiridhisha ni nini kimefanyika. Sisi kama mtaa, kama kata, tutaona nini kifanyike angalau kupunguza haya matukio ambayo yanaleta taharuki kwenye jamii. Mwisho niseme jamii iliyopo kwa sasa, asubuhi hii niliwasiliana na Robert kupitia namba ya Dickson Mlima kwamba mwili wa mwanaye hata usafirisha utazikwa sehemu ya mtaa husika Segu Bwawani. Taratibu zitakapokuwa tayari zimekaa sawa, tutatoa taarifa kwa wananchi, tuoneshe ushirikiano kusitiri mwili wa mwanaye. Asanteni sana.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.